Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika Pwani imechoka na Raila Odinga ambaye ndiye mkubwa wa ODM. Watu wamechoka na Raila Odinga hivi sasa. Kwa hakika Raila Odinga hivi sasa anazuru Pwani ili kujaribu kuwaleta wapwani wawe kitu kimoja ili wamsikize yeye, lakini watu wa Pwani hivi sasa wameamka na hawataki kusikia habari ya ODM na pamoja na Gavana Ali Joho. Kwa hakika Raila anaona kwamba akimtumia Balala ili aje Pwani awadadisi watu wa Pwani ili wamtague tena kwa kura za 2022. Anaona kwamba labda watu wa Pwani wamesahau walivyomfanya Mheshimiwa Balala wakati miaka iliyopita. Watu hawajasahau, na ikiwa wao watamtumia Balala ili aje wazungumzie watu wa Pwani kuhusu habari ya kura za 2022, basi inatakiwa sasa wasahau, kwa sababu hakuna wanaomtaka Balala yeye mwenyewe pia, na hakuna wanaotaka ODM kabisa. Hili atakamtambue, hakuna hata mmoja sasa anataka kuwa na ODM. Kwa hakika watu wa Pwani hawezi kumsahau Raila vile alivyomgeukia Balala, Najib Balala wakati wa Pentagon. Hii watu wa Pwani hawezi kusahau. Hili ni jambo kwamba hatuwezi kusahau. Na wapwani wameamka hivi sasa, hamwezi kuwadanganya tena. Hata hivyo, nani asiyejua kwamba Raila amegeuka watu wote wale ambao waliompa kura, watu wote wale ambao waliompa kura Raila miaka iliyopita, yeye amewageuka watu wote. Tunaona mambo yanapokwenda kuhusu BBI, na huyu ndiye mtu ambaye sisi tulikuwa tumtarajia atakuja tusaidia. Kwa hivyo 2022 hapati chochote huyu. Na pia ni wazi kwamba watu wa Pwani wanajua kwamba Raila anawatumia tu watu wa Pwani kwa sababu ya kura. Lakini sasa hataweza tena kupata hizi kura 2022, na kila mtu anajua mambo haya. Na pia hakuna asiyejua kwamba Pwani imeumia sana kisiasa na kiuchumi kwa sababu ya huyu Raila. Especially watu wa Mombasa ambao walikuwa wakimpatia kura. Hakuna asiyejua kwamba Raila amesababisha uchumi wa Pwani kuharibika, makazi kupotea kwa vijana wetu, watu kushindwa kulipa nyumba zao, na ametuletea shida sana wakati wa miaka iliyopita. Kwa hivyo sasa hatumpi tena huyu bwana kura. Hata hivyo pia tunaoneshwa unyonge mkubwa sana katika kazi za ngazi za juu, kama kwa mfano katika kazi za KPA, kazi za fishery na kazi nyinginezo ambazo watu wa kwetu ambao wasomi walikuwa wapawe, hakuna hata mmoja alipawa. Kwa hivyo tumeonyeshwa unyonge sana na watu hawa hawa ambao tuliwachagua sisi siku za nyuma. Na pia hakuna asiyejua kwamba BBI itatupunguzia pesa kuingia katika mashinani, yani katika maeneo ya pwani. Kwa hivyo zikiwa zitakuwa zimeongezeka basi ni kidogo sana. Watakaofaidi ni yale makabila makubwa ambao yako pande za bara, maanake population yao iko juu. Lakini wa pwani watakuwa hawakupata kitu kile kinavyotakiwa kuwa sawa, kwa sababu inaangaliwa kulingana na population ya watu. Na ikiwa population ya coast ya watu wa pwani ni ndogo, bila shaka zile pesa mgawanyiko wake nyingi zitakwenda kwa watu wa bara. Kwa hivyo hii ni siasa ya kutukandamiza sisi na kutuhakikisha bado sisi tunakuwa marginalized. Haya ndio mambo nasema lazima tukae watu wa pwani ama watu wa Mombasa kwa ujumla, tuangalieni kwa upeo, tusikubali tena kutumiwa na watu hawa. Na pia tumeona kwamba hakuna yani juhudi yoyote ambayo imefanywa kuhakikisha kwamba viwanda vyetu ambavyo wapwani walikuwa wakijivunia kama viwanda vya sukari, tukija katika upande viwanda vya korosho na refinery, hivi vyote vimekwisha. Hakuna hata mtu mmoja ama wanasiasa ambao wanayazungumzia mambo haya. Kwa hivyo ikiwa vitu kama hivi viwanda vya ambavyo vinatuletea uchumi kwetu hakuna, kwa hivyo kazi za ajira za watu wa pwani zinapungua, na kwa hivyo uchumi pia unashuka. Kwa hivyo tunazidi kudidimizwa zaidi, watu wanatengeza bara.
Tuona kama Raila pia kule upande wa Kisumu amefanya maproject makubwa makubwa, lakini upande wa kwetu huku hakuna mtu anayesimamia yoyote. Kwa hivyo hili ni jambo la wazi kwamba hawa watu wanatunyanyasa na hawafai. Vijana wetu hawana makazi. Kwa hivyo taka tuangalie haya mambo kwa upeo zaidi. Na pia tumeona kwamba kazi za bandari zimekuwa hazipatikani, maanake mambo mingi yanafanywa nje. Na tukija upande wa transportation tutakuta kwamba zile pesa zilikuwa zikipatikana kwa watu wa pwani kuhusu mambo ya kufanya ya transportation kutoka poti zimepungua. Kwa hivyo haya yote yameliwa na SGR, kwa sababu wameleta SGR ndio inafanya kazi nyingi. Kwa hivyo kazi za clearing na forwarding pia zimekuwa zimepungua kwa sababu kazi nyingi zinafanywa nje, kwa sababu hawa wabunge na maseneta wamepitisha hizi ni nini na wamehakikisha kwamba kazi zote zinakwenda Naivasha huko. Kwa hivyo hili pia ni jambo lingine ambalo lazima watu wa pwani waliangalie kwa urefu. Tusikubali tena kuteswa na hawa watu. 2022 lazima tubadilishe mawazo yetu. Na pia tunaona kwamba hali ya shule zetu pia zimekuwa hali mbaya sana kwa hivi sasa. Vijana hawapati masomo kisawasawa, wazee wengine wanashindwa kulipa karo za skuli. Ukiangalia skuli za public hizi ambazo watoto watakiwa wasome bure, wanalazimishwa kulipa pesa, mambo kama haya. Na tukiangalia mambo ya mihadarati yanasambaa na inamaliza afya ya vijana wetu. Kwa hivyo vijana wetu wamekuwa affected sana na haya mihadarati. Na isitoshe pia mambo ya ardhi, utakuta kwamba mambo ya ardhi kwamba pia watu wa pwani wamenyanyaswa, viwanda, ardhi nyingi zimeibiwa, zimechukuliwa na watu wa juu, wanakula wao tu hizi pesa na kutumia ardhi kama chambo ya kufanya mambo yao. Kwa hivyo tunanyanyaswa kimasomi, tunanyanyaswa kiardhi, tunanyanyaswa mpaka vijana wanatumia haya madawa ya ulevi yanawazidisha, wazee wanashindwa kumaintain watoto wao, na kila kukicha Mombasa yetu inaharibika. Tunakuta kwamba pia taka zimejaa, mitaa imekuwa inaenea na mavi, maji, mashimo yanapasuka ovyo ovyo, yanaenea kila mahali. Haya ndio mambo ambayo tunasema ya kusikitisha. Sasa sijui ile priority wenyewe ambayo ilikuwa imefanywa kwa jambo hili imefanywa vipi, kufanya mambo ambayo yatakiwa ya muhimu yamewachwa, yamefanywa mambo ambayo hata hayatoleta umuhimu wote zaidi, yametiliwa nguvu. Kwanza watu wangeangalia Old Town hali yake vile ilivyo, kisha wakaangalia mambo ya kupanga kutengeza magarden haya wanayotengeza wao hivi sasa. Kwa hivyo bado tunazidi kuteseka watu wa pwani, watu wa Mombasa kwa ujumla zaidi. Ni wazi kwamba mambo ya ardhi hayatiliwi nguvu na hawa watu wanasiasa ambao tumewatagua, kwa sababu kuna watu fulani ambao ardhi zao zimepokonywa na wamepeleka kilio chao, lakini hakuna mtu anayesimamia. Kwa hivyo haya ndio mambo nasema tena na narejelea, na kila saa nikizungumza nitasisitiza kuhusu habari ya 2022 election. Lazima tujitokeze kwa wingi, tupigeni kura kwa wingi, na ikiwa watu watatoa pesa, kuleni pesa, lakini mujue 2022 mtampa mtu yule ambaye atakaye kuleta manufaa siku za mbeleni. Nasema tena, mkiwa mtapaa hizo 500 kuleni, mwapaa kwa mara moja kwa miaka 5 mkizidi. Kwa hivyo mkipewa pesa ni haki yenu, ni kuleni, lakini mujue safari hii mtampa mtu gani kura. Maana mnapoingia pale kwenye kupiga kura, unaingia wewe peke yako, hakuna anayekuona. Kwa hivyo sioni sababu gani mtaogopa ama mtasema tutampigia yule mtu kura kwa sababu ametupa pesa shilingi 500. 500 hiyo itakufaa wewe kwa miaka 5. Haiwezekani kabisa mambo kama haya kuendelea. Lazima tuyasangalishe. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka tufahamu haya ndio mambo sisi kama watu Mombasa yanatukumba. Alafu leo tuwaona nani Raila na Joho wataka sisi tubaki katika ODM. Tutabakia vipi ikiwa nyinyi mnatukandamiza namna hiyo? Hatuwezi kubakia na ODM. ODM Mombasa ama Pwani haitambuliki tena. Mwaeni pesa watu wale basi kwisha. Hakuna atakayekupatia kura watu wa ODM 2022. Ni uwazi kwamba wapwani ni wastamilivu hata hivyo, lakini wapwani si wajinga kiasi ambacho watamuta kwa kila siku mkiwatumia vile mtakavyo.
Fanyeni densi zenu hizo, nendeni mkafanye makampeni yenu ya hayo mtakayofanya, lakini 22 munacho safari hii. Nawaambia mimi, watatoka watu ambao wasawasawa watapiga kura, na kutatoka watu ambao watakuwa ni viongozi, watu wenyewe wamewapenda, ambao wanaona ndio viongozi, sio nyinyi mnajitokeza mwasema mwataka kuwa viongozi. Hamuna hata kimoja mnachokifanyia watu wa Pwani, porojo tupu hizo. Twajua kwamba wakati wa ODM Pwani umekwisha. Time is up and the ground has shifted now. Kwa hivyo twajua kwamba time is up and the ground has shifted. Hamuna chenu ODM. Ngojeni 2022.